Bongo Trendy TV.
Ni mapromota wakubwa sana East Africa. Wewe ni miongoni mwa promoter mkubwa and of course DMK, kuna mtu ambaye sio kufahamu. Inawezekana East Africa na West Africa kwa ujumla kina David wanaelewa mchango wako. Marioo, unamwonaje na katika hatua zako ambazo unafanya kule Marekani kutembea na kwa watu East Africa kule, wanatamani kumuona Marioo siku moja akifanya tour nchini Marekani?
Of course, Marioo ni msanii mkubwa. It's one of the best East African singer, songwriter, na ni mtu ambaye katika industry ameshafanya makubwa, ameprove kwa watu kwamba ana kitu ambacho watu wengi hawana. Na ukiangalia kwa sasa hivi Marioo ni msanii mmoja ambaye yuko kwenye demand kubwa sana. Yes.
Marioo anafanya vizuri sana. Diamond ni mshikaji wako. Pia ni kama hamna ushikaji, lazima mdiscuss kwanza. Kuna challenge sometimes, wateja kutokufika kwa wakati na nini. Uliposikia taarifa ile kutaka kusainiana hawa wawili ili kukatiza, maana kwa kuna negative comment nyingi, hawezi Diamond anajikweza na nini. Kama promoter inawezekana kwa hayakuhusu, lakini inakukwaza kuona wasanii wa Tanzania, mashabiki bado wanajaribu kujibizana katika engo ya kibiashara kwamba hawajui biashara.
Honestly speaking, I cannot comment on that simply because kwa mimi ninavyoelewa, naelewa kwamba yote tulisikia ni biashara. Alichokisema Diamond najua ni biashara na alichokisema Marioo najua ni biashara. At the end of the day walioyaongea yalitrendi yakaendelea na mpaka leo hii umeniuliza, ina maana kwamba biashara yao inaendelea vizuri. Kwa hiyo siwezi nikasema kwamba labda huyu alisema hiki au huyu akusema hiki, kwa sababu I don't know, sijui chochote kile, lakini kiundani zaidi au kwa nje nje, mimi naweza nikasema kwamba ile ni biashara. Yes.
Is it true ukifanya kazi na Diamond katika engo za tu Marekani inakulipa sana kuliko wasanii wengine? Of course wanakulipa, ila Diamond volume yake ni kubwa, unapata pesa kubwa kuliko wasanii wengine.
Ama kila msanii ana nafasi yake na kila msanii ana benefit zake. Kwa hiyo siwezi nikasema kwamba labda ni msanii gani ambaye analipa sana au msanii gani halipi, lakini ni kwamba wasanii wote wanalipa na kila msanii ana nafasi yake.
Okay, sawa.
Yeah.
Tuendelee kidogo maswali mawili ya mwisho. Nilifanya interview na mtu alisema kwamba Nigeria hawaplay kabisa ngoma za Tanzania, katika 100% inaweza kuweka 1%. Is it true kwa research ambayo ulifanya, na maana kule kuna mapromoter na washikaji zako and of course kuna media ambazo umeweka mizizi kule, ni kweli kwamba peke yake Diamond at least ndo anapata nafasi ya kusikizwa Nigeria?
Honestly speaking, ni naweza nikasema aliyesema 1% ni kweli na sio Diamond peke yake, hata kuna wasanii wengine ambao wameshawahi kusikika, hata mimi mwenyewe nishawahi kusikia, lakini ni kwa udogo, kwa uchache sana, yani sana. Na mara nyingi unakuta nyimbo zile zinakuwa played pale, labda unakuta msanii labda yupo kule ana promote nyimbo au anafanya nini, vitu kama hicho, lakini on a regular base ni vigumu sana kusikia redio au clubs za Nigeria zina play miziki ya Kitanzania. Yeah.
Maliza na hili hapa la mwisho. Do you think Diamond yupo level ile ile ambayo kucompete na kina Davido ama Wizkid? Cause Wizkid tunazungumzia 1 billion per show, Diamond tunazungumzia dola 100,000 per show ambayo ni milioni 200 na kadhaa. Do you believe Diamond bado yuko level sawa za kina Davido, za kina Burna Boy?
I think based on ambacho umekisema wewe hapo sasa hivi inaonyesha kabisa kwamba ni level hizo ni level tofauti, au sio? Based na ulichokisema wewe, umeongelea kwamba kuna mtu anapiga show for 1 billion, kuna mtu anapiga show kwa dola 100,000. Kwa hiyo hiyo tayari wewe mwenyewe umeshaonyesha kwamba hizi ni level mbili tofauti. What I believe ni kwamba hata sisi tupo katika njia ile ile, one day we'll get there, na sisi tutafikia katika kipindi ambacho hata sisi wasanii wetu tutakuwa wanalipwa hela nyingi hivyo hivyo, ila kwa sasa of course bado hizo ni level tofauti. Yes.
Pengine
Sema la mwisho.
sawa sawa, kuna possible odds hata Diamond kufika level za 1 billion tunapoona muziki unapoelekea pia age yake inazidi kusogea.
Hata sasa hivi alivyokuwa, sasa hivi unavyosema kwamba amefikia kwenye level za dola 100,000, hakuwa kwenye level hizo, au sio? Alianzia chini mpaka tumefikia hapo sasa hivi. Kwa hiyo na I believe kwamba akiendelea hivyo anavyofanya, kwa sababu hajapoa bado, akiendelea hivyo anavyofanya tutafika kwenye level hizo. Yes.
Mimi nakushukuru sana brother DMK.
Asante. Asante sana.
Shukran.
Bongo Trendy TV.